Unto me, according to your word, according to your promises, I can stand secure. Carve upon my heart the truth that sets me free. According to your word, O Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Na wakaribisha nyote katika kushiriki neno la Bwana. Na leo nataka kuzungumzia jambo kuhusu Mungu ndiye msaada wako. Nataka nikueleze msikilizaji na wewe unayeniona kwamba Bwana ndiye msaada wako. Na maneno haya tutayaona katika kitabu cha Kutoka sura ya 18 mstari wa 2 hadi wa 4, na tunajifunza kutokana na majina ambayo Musa alipee vijana wake. Biblia inasema, ndipo Yethro mkwewe Musa akamtoa Sipora mke wa Musa baada ya yeye kumrudisha, pamoja na wanawe wawili. Katika hao jina la moja ni Gershomu, maana alisema, mimi nimekuwa mgeni katika nchi ya ugenini. Na jina la wapili ni Eliezeri, kwa kuwa alisema, yeye Mungu wa baba yangu alikuwa msaada wangu, akaniokoa na upanga wa Farao. Na ni vizuri tutafakari majina ambayo Musa alipee vijana wake. Tunataka kukumbuka kwamba baada ya Musa kumuua Mumisri alitorokea jangwani, na venye alivyotoroka jangwani akawa ni mgeni jangwani, anashindwa ataishije mahali hapo ambapo hakuwa amepazoea. Lakini Mungu ni mwenye fadhili, maana Mungu anajua kuunganisha. Kaunganisha Musa na jamii hii ya Yethro ambaye angekuwa sasa baba mkwe, na kapatana na msichana wake anaitwa Zipora, na hapo akawa sasa amekuwa wa kuishi pamoja na jamii hiyo, maana alimpenda Zipora na wakaoana. Na Biblia inatueleza hivi ya kwamba baada ya wao kuoana walifanikiwa na vijana wawili. Na hadithi ni ndefu, maana tutaona Musa atakaa jangwani si miaka michache, takaa kipindi cha miaka 40 jangwani. Kwa hivyo tutamuona akikaa jangwani, akioa, akiishi na familia ya Yethro na wote waliokuwa wanaishi pamoja na Yethro. Lakini hebu tuingie kwa hawa vijana ambao Mungu alimbariki nao. Kijana wa kwanza anaitwa Gershomu. Tafsiri yake, mimi nimekuwa mgeni katika nchi ya ugeni. Inamaanishaje? Amekuwa mgeni, na jinsi alivyokuwa mgeni Mungu alimfanikisha hata akiwa mgeni. Ni kweli baadaye Mungu angempeleka katika nchi iliyo yake, nchi ya Kanani, na sio yeye peke yake, hata wana wa Israeli. Lakini anaona fadhili za Bwana, maana yeye ni mgeni ambaye Mungu amempa fadhili na kibali, hata akawa sasa ana familia. Naweza kuwa nawe msikilizaji wangu, wewe unayeniona, kwamba uko jangwani na umekaa jangwani kwa muda ambao ni mrefu, lakini hata katika jangwa Mungu anaamuru baraka, anaamuru visima vya maji hata mahali pasipokuwa na maji. Maana Musa tutamuona sasa ana matumaini ya maisha, ameoa na sasa amepata kijana huyo ambaye anamuita Gershomu, maana yake amekuwa mgeni katika nchi ya ugenini. Hebu tuone jina la kijana wa pili. Jina la kijana wa pili ni Eliezeri, kwa kuwa alisema, yeye Mungu wa baba yangu alikuwa msaada wangu, akaniokoa na upanga wa Farao. Kumbuka wakati huo ambapo tunasoma maandiko haya, kuna jambo ambalo lilikuwa limeendelea. Yeye Musa baada ya kuona ushindi wa Mungu pale Misri, jinsi alivyoshindaniwa na Mungu wakiwa na Waisraeli wote. Maana tunaelewa jinsi ambavyo Mungu alipigana vita pale Misri na Israeli wote wakaondoka katika nchi ya utumwa, nchi ambao waliishi miaka mingi Walikuwa wao wageni katika nchi ile ya Misri, lakini wakawa wamekaa huko miaka mingi hadi ya kwamba wakazaana, na tunaona jinsi ambavyo walichukiwa na Wamisri baadaye, maana kuna yule Farao aliyeingia katika utawala ambaye hakuwashughulikia Waisraeli, hakuwapenda Waisraeli. Tuna yule Farao aliye wadhamini Waisraeli nyakati za Yusufu, lakini baadaye mwingine na wengine pia wakazaliwa ambao hawakujali Waisraeli, waliwatesa, waliwaumiza hadi Mungu akawa na huruma kwa sababu ya taifa la Israeli. Na ndiposa tunaona akimtuma Musa, na jinsi alivyomtuma Musa akawa amedhihirisha mkono wake ambao ni wa miujiza, akawa amekomboa taifa la Israeli, na tunaona wakiingia nyikani na wakishindaniwa na Mungu, na jinsi ambavyo Mungu aliwashindania. Tunaona Musa alikuwa pia na jamii yake, na sasa tunaona jinsi ambavyo wanaelekea katika nchi ambayo Mungu amewaahidia. Kwanza Musa anatumana mke wake na watoto ama vijana wake waende kwa baba yao Yethro. Hapa ndipo sasa tunaelezwa majina ya vijana hawa, na nataka kusisitiza kuhusu kijana wa pili, maana Musa alisema Mungu wa baba yangu alikuwa msaada wangu, akaniokoa na upanga wa Farao. Ni kweli Mungu alimuokoa na upanga wa Farao katika jinsi ambavyo Farao alitaka kumtesa, kuwaua ama kudhulumu hata Musa, lakini Musa akaokolewa pamoja na Israeli wote. Na nataka kukumbusha pia hasira ile ilikuwa na Farao wakati Musa alitorokea jangwani. Musa alikuwa na hofia kwamba angeingia tena Misri angeuawa, lakini alishuhudia ulinzi wa Mungu, jinsi Mungu alivyomwambia, nitakuwa pamoja na wewe na nitakurudisha katika mahali ambapo mimi nimejifunua kwako. Pale mlimani Sinai alisema mtaniabudu mahali hapa, na ishara ya kwamba nimekutuma, mtaniabudu mahali hapa. Mungu ni msaada wetu, na Biblia inasema vizuri ya kwamba Isaia 41 verse 10 mstari wa 10 inasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Hiyo ni ahadi ambayo Biblia inatupa ya kwamba tusiogope. Musa alikuwa na kila sababu ya kuogopa, lakini Mungu alimwambia niko pamoja na wewe. Na ni kweli Mungu alikuwa pamoja na yeye akamuokoa. Na vile vile hata sisi tunapewa hiyo ahadi ya kwamba tusiogope, Mungu ako pamoja nasi, tusifadhaike, maana Mungu atatutia nguvu, atatusaidia, atatushika kwa mkono wa kuume wa haki yake. Vile vile ukiangalia mstari wa 13 wa hicho kitabu cha Isaia, Biblia inasema, kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia. Mungu atakusaidia. Haijalishi uko katika jangwa ya aina gani, Mungu ndiye msaada wako, jinsi alivyomsaidia Musa, jinsi ambavyo aliwasaidia Waisraeli kutokana na upanga wa Farao, hadi kila wakati walipokuwa wanataja jina Eliezeri walikumbuka Mungu aliyekuwa msaada wao. Atakusaidia na wewe pia. Vile vile ukiangalia kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 6, Biblia inasema, hata twadhubutu kusema Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Hebu shika hiyo kama neno lako, useme Bwana ndiye akusaidiaye na usiogope. Mwanadamu hata kana kwamba anakuwazia maovu, lakini hawezi kutendea jambo lolote bila ya idhini ya Mungu. Hebu tumtumainie Mungu aliye msaada wetu. Unapotaja jina la Eliezeri katika Israeli, majina ni ya maana sana, maana kila wakati wanapotaja Eliezeri wanasema Mungu ndiye msaada wetu. Hebu tukae ndani ya Mungu tukijua ya kwamba hata tunapotazama milima na mabonde, msaada wetu mahali unaweza toka tu Ni katika jina la Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Mungu awabariki na Bwana awalinde. Nataka tuombe na wewe ambaye una shida, una changamoto, una mambo ambayo unasikia unapitia kama jangwa, Mungu ndiye msaada wako. Aliyesema na Musa na akamsaidia, wewe pia atakusaidia. Buni na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunaamini neno lako, tunaamini wewe ni msaada, na wewe kila wakati tunapokutegemea, tunapoamini neno lako, ingawa tuko katika jangwa ya mambo mbalimbali, wewe ni msaada. Haukumwachilia Musa, hata sisi hautatuachilia. Bariki wote ambao wamesikia neno lako Bwana, na nawaombea msaada kutoka kwako. Walio na hali nzito za maradhi na mambo mazito ambayo yanazingira maisha yao, Bwana uwatie nguvu na uwashindanie. Asante maana Mungu mwaminifu. Tunaomba haya tukiamini Bwana utakutana na kila hoja, katika jina la Mungu Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Na wewe ambaye haujamwamini Yesu kama Mwokozi wa maisha yako, nataka nikupe fursa hii. Muujiza wako, baraka zako zinategemea kama utamwamini Yesu kama Mwokozi. Na ukimwamini Mungu naye anakuwa msaada wako. Anaelewa ile hali unapitia. Sema, Baba, katika jina la Yesu, naja kwako. Nisamehe dhambi zangu. Kutoka leo nimeachana na dhambi na nimeachana na shetani. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Na asante kwa kuniokoa. Katika jina la Mungu Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki na awalinde. Amen.
Be it unto me according to your word, according to your promises, I can stand secure. Carve upon my heart.